Uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pili ya semina yetu. Semina yetu ina kichwa cha somo kinachosema kubomoa madhabahu za nguvu za giza au za kishetani na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Kubomoa madhabahu za nguvu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Nilikwambia madhabahu ni eneo au mahali ambapo pametengwa na kuwekwa wakfu kwa sababu ya kufanya ibada. Pametengwa na kuwekwa wakfu kwa sababu ya kufanya ibada. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na kuna madhabahu ya miungu ambayo ipo ndani ya watu na inafanya kazi kwenye ulimwengu wa kiroho na hata kwenye ulimwengu wa mwili. Inafanya kazi kwa namna hiyo. Tunaongozwa na somo kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari ule wa 25 na wa 26, alafu tutarudi wa 24. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 na wa 26, alafu tutarudi mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Mstari wa 24, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipita sehemu mbalimbali nikakuonyesha kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Lakini sio hivyo tu, nilikwambia kila madhabahu ina kuhani wake. Kila madhabahu ina kuhani wake. Na kila madhabahu ina sadaka ya madhabahuni. Kila madhabahu inayo sadaka ya madhabahu. Inayo sadaka ya madhabahu. Kwenye andiko hili tulilosoma kuna wahusika wawili hapa wanaotajwa kwa asilimia kubwa na kwa nguvu kubwa. Muhusika wa kwanza ni baba yake Gideoni. Baba yake Gideoni nimekuambia anaitwa Yoashi. Na Gideoni mwenyewe ni mtoto wa Yoashi. Gideoni anaabudu Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, na Yoashi anaabudu Mungu Baali katika jina la Ibilisi. Mungu Baali katika jina la Ibilisi. Wakati anapata wito wa kwenda kuishughulikia miungu iliyoko ndani ya nyumba ya baba yake, haikuwa kitu cha kawaida sana, haikuwa kitu kirahisi kwake. Biblia inasema alipopokea ule ujumbe ilibidi afanye usiku kwenda kuangusha miungu ya watu wanaokaa kwenye eneo. Kuna wakati mwingine unapewa utaratibu wa kufanya muda, maana yake muda wa ibada unapewa. Gideoni yeye alifanya usiku, na anasema, Biblia inasema hakuwatumia hata watu wa eneo hilo, ilibidi atafute watu wake. Akawatafuta watu akawaambia, twende tukaishughulikie miungu. Kuna wakati mwingine unahitaji kuomba kampani ya maombi. Mwambie jirani yako, kampani ya maombi. Lazima uombe ili ushirikiane na watu ufanye ibada. Muombe kubomoa miungu. Niliwahi kualika watumishi wa Mungu tukafanya ibada nyumbani kwetu, tukafanya ibada ya kubomoa miungu ya kiukoo, miungu ambayo ilikuwa inazuia watu wasiinuke, miungu ambayo inazuia watu wasisome, miungu ambayo inazuia watu wasimiliki usafiri, miungu ambayo inazuia watu wasiwe na magari. Kwa nini? Miungu kazi yake ni kuzuia mafanikio ya Ni kuzuia mafanikio ya watu. Na ili uweze kufanikiwa katika miungu hiyo mpaka uwe umeisujudia na kutoa sadaka nyingi. Nilikwambia sadaka kazi yake ni kuchochea nguvu ya madhabahu, ni kuchochea nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo huyu Mungu Baali alikuwa kwenye nyumba ya baba yake Gideoni na alikuwa anaabudiwa. Yeye alikuwa ni Mungu wa mvua, lazima atoe mvua. Kwa hiyo watu wakienda kuabudu, wakienda kusali kwa yule Mungu, ndio anatoa kile ambacho watu wameomba. Bwana atusaidie. Sasa somo langu leo ipo kwenye aina ya miungu inayoabudiwa kwenye madhabahu za kishetani, kushughulikia aina ya miungu, kushughulikia aina ya miungu inayoabudiwa kwenye madhabahu za kishetani. Nitakutajia aina ya Mungu alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Tutataja aina ya Mungu alafu tutaingia kwenye maombi. Aina ya kwanza ya miungu inayoabudiwa kwenye madhabahu za kishetani ni Mungu Baali. Mungu Baali ni mungu wa kipagani aliyeabudiwa na Wafilisti kwa miaka mingi na Waamori na Wahiti na Wayebusi, Mperizi na watu wengi waliokuwa wanaizunguka Kanaani. Narudia tena, Mungu Baali ni mungu wa kipagani aliyeabudiwa na Wafilisti, Waamori, Wahiti, Waperizi na watu wengi au makabila mengi yaliyokuwa yanaizunguka Kanaani. Huyu Mungu anajulikana kama Mungu wa mvua. Yeye ndio analeta mvua. Anaweza akaamua kiwango cha mafuriko yatakayokuja. Anaweza akaamua kiwango cha mvua zitakazonyesha katika kipindi hicho. Lakini sio hivyo tu, anajulikana kama Mungu wa ardhi, anayemiliki ardhi. Akikaa mahali anaamua kwenye ile ardhi nini ipandwe na nini isipandwe, nini kiote na nini isiote. Anakaa kwenye ile ardhi. Lakini pia alikuwa anajulikana ni Mungu wa uzazi. Alikuwa anajulikana kama Mungu wa uzazi. Yeye ndiye anayeamua watoto wa aina gani au jinsia gani wazaliwe katika ile ardhi, katika ule mji, katika kile kijiji. Lakini pia alijulikana kama Mungu anayewaongoza watu kwenye uovu. Walioandika historia hii wanasema alikuwa anaongoza watu kufanya zinaa. Zinaa. Yeye ili apate nguvu ya kumteka mtu, anamuongoza mtu kwenye uzinzi kwanza. Anamuongoza mtu kwenye uasherati kwanza. Akishamuongoza huko ndio anapata nguvu ya kumkamata. Kuna watu ambao walikuwa wako vizuri na Mungu aliye hai, wanamtumikia Mungu kwa viwango vya juu, wanamtumikia Mungu na upako wa viwango vya juu, lakini baada ya kuingia kwenye uzinzi upako ukashuka. Kwa nini? Sio Mungu aliye hai tena anayeabudiwa, ni Baali ameshapata nafasi. Baali ni Mungu anayetajwa kwa mambo mengi, anaonekana ni Mungu aliyekuwa anajihusisha kwa mambo mengi kwenye taifa, na alikuwa kila mahali. Huyu Mungu Baali mpaka leo yupo. Tungepata nafasi ya kupitia miungu ya Kiafrika, alafu tutoke kwenye miungu ya Kiafrika ni kupeleka kwenye miungu ya Tanzania. Ungeona jinsi anavyoabudiwa.
Wakristo ili wapate nguvu, na kuna chumba ambacho Wakristo wanaingizwa, anawaongoza kwenye uzinzi huo ili kuhakikisha kwamba amepata nguvu za kuweza kusimama kwenye madhabahu. Na Wakristo wengi wamekimbilia huko. Inasadikika kwamba huyu Mungu alikuwa anatoa nguvu kwenye madhabahu ambayo inamwangusha kila mtu. Yaani mtu anapewa dawa iliyochanganywa na udongo, iliyochanganywa na damu za kafara, iliyochanganywa na sadaka za kuzimu, anapewa, anajipaka, alafu akifanya hivi watu wote mnaning'inia kwenye mkono wake, alafu anaamua anawatupa namna hii. Mungu Baali yupo, na yupo Tanzania, yupo Afrika, yupo sehemu nyingi, na anafanya kazi kwenye ulimwengu wa kiroho. Kisoma kitabu kile cha Kutoka mlango wa 34, kitabu cha Kutoka mlango wa 34, angalia mstari wa 11 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, liangalie neno hili ninalo kuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Muamori na Mkanaani na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Mstari wa 14, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, na mtu mmoja akaikuta ukaila, akakuita ukaila sadaka yake. Anasema ujihadhari ili usije ukazini na miungu. Miungu inasababisha uzinzi. Uzinzi ukienea mahali, Mungu anakuja na amri yake, anasema usizini. Kwa nini anakuja naye? Anasema ndio mlango wa Ibilisi kuingia mahali. Kuna watu wamekamatwa na miungu na hawajui kama wamekamatwa na miungu. Miungu imewatawala, walifungua mlango. Mlango wa uzinzi unaweza kufungulia miungu ikaja mingi. Sasa hapa Biblia inatuambia kuna Mhiti, kuna Mwamori, kuna Mperizi, kuna Mhivi, wako hapa wanatajwa wote. Kwa hiyo kama mtu amezini na Mperizi, anaondoka na Mungu wa Mperizi. Akizini na Mhiti, anaondoka na Mungu wa Mhiti. Akizini na Mwamori, anaondoka na Mungu wake. Biblia inasema kuna mahali watu wamefanya madhabahu saba. Utaona kule mbele wakati naendelea, watu wamefanya madhabahu saba ambazo si za Mungu aliye hai. Kwa hiyo angalia watu walivyozini, wana listi ya watu waliozini nao na hawawezi kutoka kwenye mindset zao, hawatoki. Mungu Baali anaratibisha uzinzi. Kanisa linakamatwa, huduma inakamatwa, taifa linakamatwa, karama inakamatwa, biashara inakamatwa, kazi inakamatwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamezini na miungu. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Angalia mstari wa kwanza hadi wa 6. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako atakapokuita katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti, Mgirigashi na Muamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi Na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe. Haya mataifa yalikuwa na nguvu, na nguvu yao ilikuwa inatokana na miungu iliyokuwepo. Alafu anasema hivi, nitakuonyesha kule mbele Mungu akitusaidia wakati wa kubomoa, nikikwambia piga Mungu anayeleta vita, nitakuonyesha kuna Mungu alikuwa anakaa katikati ya haya mataifa. Wao ndo walikuwa wanawasababisha hawa mataifa wanapata nguvu ya kupigana. Anawapa mbinu, anawapa na silaha. Nyie mnaona tu mtu anamiliki silaha ya nyuklia, bomu la nyuklia, au jui linatoka wapi? Kuna Mungu anayeabudiwa ndiye anayetoa mbinu za utengenezaji. Kama hiyo silaha ingekuwa ni silaha rahisi rahisi, mataifa yote yangekuwa nayo, kila eneo lingekuwa nayo, lakini kwa sababu ya aina ya Mungu aliyoko kwenye hilo taifa, linamiliki mpaka silaha kubwa kubwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Anasema hivi, anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Hebu sema utawapiga. Asemi utawabembeleza, anasema utawapiga. Wapendwa, miungu inapigwa. Mwambie jirani yako, miungu inapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati huo huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanawe mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Mstari wa 5, lakini watendeeni hivi, zivunjeni madhabahu zao. Naomba tusome wote mstari wa 5. Lakini watendeeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msioane nao. Sasa ni wangapi hapa Tanzania, ni wangapi kwenye hili kanisa wameoa watu ambao sio sahihi? Wameenda kwa Mwamori, wameenda kwa Mhiti, wameenda kwa Mhivi, wameenda kwa Myebusi, wameenda kwa kila mtu ambaye Mungu anasema usiende wala usioane nao. Ndio maana mabinti wa Kikristo ukimwambia usikubali kuolewa na huyu mtu, anaona kama unamnyima mume. Unamwambia usikubali, huyu ni wa imani nyingine na wewe ni wa imani nyingine. Na mabinti wengi huwa ndio wanawatetea wale wanaume, wanasema atabadilisha tu dini. No, angalia Mungu wake. Anasema atakapokuoa atakukengeusha ili uabudu miungu mingine. Mzazi anakuambia usikubali. Watu sasa hivi badala ya kumuuliza Mungu ni nani zaidi, angalia wanapenda fedha. Anaangalia una hela, kama huna hela huwezi kunioa. Watu wanaabudu. Nitakuonyesha Mungu wa fedha yupo hapa, Mungu wa biashara na hela nitakuonyesha leo. Mwambie jirani yako utajua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu mpaka wa muziki yupo. Wewe unasikiliza tu, unachukua maarifa, unafanya hivi, unaendelea kucheza, unaiabudu. Na ili wao wapate watu lazima watoe kafara kwanza. Wanatoa sadaka kabla ya siku. Mizimu inatoa sadaka, inapewa damu. Ikishakunywa damu wanaratibisha, uwanja unajaa. Yaani mpaka Wakristo wapo kule ndani. Wanajaa kule. Sasa huyu Mungu anatuambia ya kwamba Mungu, kuna mataifa ambayo yana nguvu kuliko wewe, lakini hayo mataifa wewe utaweza kuwaondoa, mimi ndio nitawaondoa mbele yako. Nikishawaondoa, wakati nimewaondoa, usifanye agano na miungu yao, bali utaipiga hiyo miungu. Hebu sema nitaipiga miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie kwenye maombi upige miungu. Miungu inapigwa. Miungu hatufanyi agano nayo, tunaipiga miungu iondoke, tumpe Mungu aliye hai nafasi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako piga miungu. Rudia tena, mwambie piga miungu. Utakapoanza kufanya maombi hapa, utakapoanza kuomba, kuna vitu utaanza kuona vinatokea. Hawa Walipoambiwa ipigeni hiyo miungu, angalia mstari wa 14, ni matokeo ya baada ya wao kupiga miungu. Mstari wa 14 na wa 15. Mstari wa 14 na wa 15, Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 14 na wa 15, anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hebu sema nitabarikiwa kuliko mataifa yote. Rudia tena, sema nitabarikiwa kuliko mataifa yote. Na anasema hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu. Kwa hiyo hii miungu kazi yake ilikuwa inazuia watoto. Kwa hiyo ili watoto wapatikane, Mungu anasema utakapoipiga hiyo miungu, anasema utabarikiwa, lakini anasema hapata kuwepo mume wala mke aliyetasa. Hebu sema kwa jina la Yesu, roho ya utasa, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Angalia, anaongeza, anasema wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Kwa hiyo kumbe wanyama wanaweza wakazuiliwa wasiongezeke, wanyama wanaweza wakazuiliwa wasizae, wanyama wanaweza wakazuiliwa wasilete matunda kwenye familia. Unakuwa na ng'ombe lakini hazai. Miungu inazuia, miungu inazuia. Unakuwa na biashara lakini kwenye biashara huoni matunda ya biashara. Miungu inazuia. Utakapoipiga, Biblia inasema Mungu anaondoa ule utasa, miungu ile inakufa na yale madhara ambayo miungu imesababisha inaondoka. Hebu mwambie jirani yako inaondoka. Rudia tena, mwambie inaondoka. Angalia mstari wa 15, anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa. Kumbe miungu inasababisha magonjwa. Kwa hiyo magonjwa yanaondoka. Hebu sema magonjwa yaliyoko ndani yangu, magonjwa yaliyoko ndani ya watoto wangu yaondoke sasa hivi kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu, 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 ondoka. Haleluya, haleluya. Alafu anaongeza na kusema, anasema wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo. Kuna maradhi yanayojulikana na kuna maradhi yasiyojulikana. Kuna maradhi ambayo yana dawa na kuna maradhi ambayo hayana dawa. Kuna maradhi ambayo yakiletwa juu yako ni kifo mazima. Lazima Mungu anasema hata yatia huko juu yako tena. Hebu mwambie jirani yako hutaugua tena. Rudia tena, mwambie hutaugua tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu anasema ni maradhi mabaya uyajuayo ya Misri. Kumbe maradhi mengi yanatokea huko. Kwani Misri ndio ilikuwa taifa la pekee lenye miungu mingi. Bwana Yesu atusaidie. Na kila mfalme au mwenye cheo cha Farao aliyekuwa anaingia anakuja na mungu wake kwenye taifa la Misri. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanakuja na mungu Herme. Kuna mungu Herme utamwona huku ndani. Kuna mungu Zeus nitakuonyesha baadaye huku mbele. Hao ni miungu ya umeme, miungu ya moto, miungu ya radi, wanaitegemea. Kwa hiyo ukileta mchezo, wewe unaondoka unaenda kazini unatandikwa na radi. Aliyekutumia Farao yuko pale kwenye cheo chake, kwenye kiti chake. Misri ilikuwa inamiliki miungu. Wewe unasikia watu wamebebwa na kimbunga, watu wamepigwa na mafuriko. Kuna miungu ya majanga. Hebu sema kwa jina la Yesu, hiyo miungu ya majanga iachie maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Angalia huyu mungu Baali, ilifika mahali mpaka Eliya akakasirika. Utasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21 hadi wa 40. Mimi nataka nikuhadisie hapa. Utakuta habari za nabii Eliya. Huyu nabii Eliya katikati, muiteni kwa sababu labda anazungumza, pazeni sauti zenu. Biblia inasema mpaka wakajichanja chanja, wakajichana chana nyuso zao, wakaimwaga damu, wakajipaka na majivu, lakini Mungu wao alinyamaza kimya. Alafu Eliya akawaambia, nikaribieni mimi. Mwambie jirani yako, mkaribie Mungu aliye hai. Eliya alipojenga madhabahu, Biblia inasema tena, ukisoma hiyo mstari vizuri, anajua kupanga mpaka madhabahu. Madhabahu ya Mungu inapangwaga. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akatengeneza kuni, akatengeneza na mifereji ya maji, akatengeneza kila kitu, alafu akachinja yule ng'ombe. Alipomkata yule ng'ombe, akamweka juu, akapanga juu ya ile madhabahu ya kuteketeza. Alafu akawaambia wale watu, leteni mapipa. Hebu sema mapipa ya maji.
Mapipa ya maji.
Logically, moto hauwezi kuwaka juu ya maji, si ndio jamani?
Hawezi kuwa. Lakini wanaambiwa walete maji, wakamwaga kwenye ile mifereji. Walipomwaga kwenye ile mifereji, anasema sogeeni sasa. Alafu akaita akasema, Mungu uliye hai, nimebaki mwenyewe na mimi nalitetea jina lako katikati ya miungu hii. Miungu Baali imejaa na wana waumini, wana wafuasi, na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako na umeniita kwenye hii zamu. Lazima ifike mahali tumwambie Mungu, wewe ndio uliyetuita, na ijulikane ya kwamba wewe ndio Mungu uliye hai katikati ya miungu ya Kimasai, katikati ya miungu ya Kimeru, katikati ya miungu ya Kichaga, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu uliye hai. Haleluya, haleluya. Eliya aliposimama namna hiyo, aliposema, Biblia inasema moto ukashuka. Hebu sema moto ukashuka. Hebu sema moto ukashuka. Sema nashusha moto. Sema nashusha moto kwenye miungu ya Kimasai. Nashusha moto katikati ya miungu ya Kichaga. Nashusha moto katikati ya miungu ya Kihaya. Nashusha moto kwa jina la Yesu. Kuna Mungu wa mvua. Nani Muhaya hapa atusaidie? Kuna Mungu wa mvua ana jina la Kihaya, tusaidie. Mzee Bayona anaitwa nani? Mugasha, si ndio? Mugasha, si ndio Mungu wa mvua? Mzee yuko pale. Mungu anayeleta mvua. Hebu sema mzee, tueleze habari ya Mungu Mugasha.
Anaitwa Mgasha, anakuja na upepo au radi au nini.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigeni makofi. Maana sasa tuko kwenye somo. Anakuja na radi, anakuja na upepo, analeta na mvua. Anaitwa Mugasha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Tunamshughulikia Mugasha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uhakikishe unaomba na kuuliza kwenye ulimwengu wa kiroho upate picha kamili. Huyo ni Mungu yuko huku Tanzania. Yuko mtumishi mmoja alinirushia picha, yaweza kuta na nyinyi mkaitafuta. Hiyo picha ametumiwa kimbunga, yuko kwenye mkutano amepanga viti, ameweka na vyombo, anasubiri watu waje saa 9 kwenye mkutano wa Injili. Alafu ukaja upepo, ule upepo unazungukia pale, yuko kwenye kiwanja cha shule ya msingi. Ule upepo unazungukia tu, unazoa vile viti, unapeleka, unavunja vunja, unarudia viti vingine. Kuna viti vya kwaya, kuna viti vya wale watumishi pale madhabahuni, kuna viti vya waumini. Yaani ikazunguka ikazoa vile viti ikakusanya, alafu ikazungusha juu vile viti ikavirusha mbali, ikavipeleka mbali. Jamaa wakati inaenda kwenye vyombo, jamaa anarekodi anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu acha vyombo vyangu, kwa jina la Yesu acha vyombo vyangu. Viti aliviazima kwenye ile ardhi, lakini vyombo vyake akawa anavitetea. Mwambie jirani yako utatetea nyumba yako mwenyewe. Rudia tena, mwambie utatetea nyumba yako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ilifika sasa mahali Eliya akasema na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Ule moto ukashuka, ukaramba ile sadaka, ukaramba na zile kuni. Wale manabii 450 wakashangaa, na watu ambao walikuwa ni wafuasi wa wale manabii wote wakashangaa, wakasema huyu Mungu wa Eliya ndiye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili linatulenga, linatupeleka kumjua Mungu aliye hai ni yupi. Mwambie jirani yako lazima umjue Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai, wapendwa, ni Mungu katika Kristo Yesu. Hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Achana na huyo Mugasha, achana na huyo Mungu anayekaa kwenye vilima, achana na huyo Mungu anayekaa kwenye mawe. Mtafute Mungu aliye hai ambaye Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mwambie jirani yako kaa ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Angalia, kuna aina ya pili ya Mungu, aina ya pili ya Mungu. Mungu wa pili anaitwa Herme. Mungu wa pili anaitwa Herme. Mungu wa pili anaitwa Herme. Herme ni Mungu wa ujumbe au mawasiliano. Ni Mungu wa ujumbe au mawasiliano na wezi au waizi. Yeye ndo anaratibisha waizi waje. Ile nyumba yako iliyovunjwa ni Herme ndo aliagiza watu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ni Mungu wa ujumbe, lakini pia ni Mungu wa ujumbe au mawasiliano, na ni Mungu wa biashara, na ni Mungu anayeleta wezi. Yeye anakupa, anaweza kukunyang'anya pia. Anaweza akakupa na akakunyang'anya. Ndio maana unaona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaomba kuwa tajiri, anapewa limitation, utakuwa tajiri kwa miaka 3 only. Anakuwa na heshima, amevuma, Zile nyumba zake zote zinakuja kuungua, utajiri wake wote unakuja kuishi. Ni utajiri wa Yesu tu ndio unaodumu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako ni utajiri wa Yesu. Ndio unadumu na hauna gharama, yaani unamtumikia Mungu kwa uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Yesu unatembea kwa ujasiri, wala huogopi. Kwa nini? Kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu. Lakini ikiwa ni Herme ndio anayekufanikisha kwenye biashara, huwa ni ngumu sana. Na huyu Herme anahakikisha kwamba huyu ndio Mungu anayetoa nyota ya biashara, nyota ya kufanya biashara, anatoa nguvu za biashara na nguvu ya kuvuta wateja. Yaani mteja anaenda ananunua kila kitu, hata kama alikuwa ana budget, ananunua kila kitu. Ni Mungu anayeratibisha aina ya vifaa vya kuvuta fedha, aina ya vifaa vya kuvuta fedha. Vifaa hivi vinasadikika kama vichache vinatoka kwake. Kuna pete ya nyota, kuna mkufu wa nyota, kuna vitambaa, kuna bangili. Huyu ni wa biashara. Huku Tanzania unaona mtu anakuuzia bangili, anakuuzia kitambaa, anakuambia ni kitambaa cha upako, nenda kaweke kule chumbani. Ni Herme ndo amepeleka. Anakupa picha ya mtumishi, unaenda kuibandika kule chumbani. Ni Herme huyo, amekuja kwa sura ya yule mtumishi, yule nabii, amekaa pale ndani. Wewe unamwabudu kila siku asubuhi, unamsemesha, unagusa ile picha ndio uende kwenye business, unagusa ile picha ndio uende kwenye kazi, unagusa ile picha ndio uende kwenye shughuli zako. Au unapewa vitambaa, huwezi kutembea bila hicho kitambaa. Na ukienda ukikutana na msukosuko kidogo tu unasema nilisahau kitambaa changu. Au kama unayo mfukoni unachukua, unasema natumia kitambaa cha upako inisaidie, natumia kitambaa cha upako. Huyu Mungu ndiye anayetoa maji ya maiti ambayo inamwagwa kando ya biashara ili watu wasivuke kwenye biashara. Inasadikika ni Mungu wa Kigiriki, anaabudiwa na Wagiriki wengi, Wagiriki wengi. Kwa hiyo asili yake ni Ugiriki. Inasemekana hivi ni vitabu vya historia ndio inaandika, lakini nitakuonyesha kwenye Biblia pia. Bwana asifiwe sana. Ni vitabu vya historia. Unavyosoma church history, historia ya kanisa, lazima ukutane na vitu kama hivi, lazima ukutane nayo. Lakini pia majina ya miungu ya huku Tanzania sisi tumeyasoma kwenye dini ya Kiafrika. Kuna somo linaitwa African Religion. Ukisoma African Religion ndio unakutana nayo. Kwa hiyo ninajaribu kutoa kuangalia theolojia yangu niliyosoma ya Biblia pamoja na ya historia ya kanisa, ndio ninaleta hivi vitu, ninavikusanya kwa pamoja, halafu ninaleta na ujumbe wa Mungu ambao Mungu ananipa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu anasadikika kwamba alikuwa anatoa pia maji ya maiti. Hapa Tanzania kuna manabii ambao wanamiliki visima vya upako, visima vya upako. Na kuna wengine wana mapipa ya upako. Kama hawajatengeneza miundombinu ya visima, wana mapipa ya upako. Uliza kama yale mapipa yanatoka kwa nani? Mara nyingi sana Herme ndio anayeratibisha hii. Na huyu Herme lazima yule kuhani wa ile madhabahu ya Mungu Herme lazima aingie kwanza yeye. Tuna mama mmoja ambaye tulimwombea kwenye usharika fulani ambao niliwahi kufanya mazoezi. Yule mama akawa ananihadisia jinsi alivyokunywa maji. Anasema ikifika saa ya kutibua maji kwenye kisima, inabidi yule kuhani avue nguo zote, abaki na nguo ya ndani, aingie kwanza kwenye lile pipa, akae huko ndani nusu saa. Akishakaa nusu saa, akiamka anachota yale maji, anawapa watu wanakunywa maji ya upako ambayo yametakaswa. Anasema yule mtumishi yeye anaingia kutakasa, alafu watu wanakunywa.
Wakishakunywa wanaanza kuharisha, wanaanza kutapika, wanasema ni nguvu za Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Wewe Mungu Herme, tunakuangusha, tunakubomoa, tunakuvunja, tunakuteketeza kwa jina la Yesu. Watu hapo ndio walikuwa wanapewa yale maji, wanaenda kumwaga mwaga kwenye nyumba zao. Huyu Herme pia alikuwa na tabia ya kusababisha wanawake wengi kwenda kuzini. Wakishakutana na huyu Mungu, wanawake wanatafuta wanaume wenyewe. Nina msharika wangu, ninasema hivi kwa sababu mwisho wa hii semina atakuwa amefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Nina msharika wangu hapa ambaye amenyang'anywa mke na nabii. Nabii amemnyang'anya mke, yuko naye. Na nabii amemwambia huyo mwanamke kwamba huyo sio mume wako. Anaambiwa tulia upate mume. Anaenda analala kwa yule nabii, anakuja asubuhi, anakuja tu kulisha kuku. Na kuku zikitaga mayai, anabeba mayai. Nabii akale vizuri, apate nguvu za kulala naye. Huyu Herme. Lakini namchanganya huyu Herme na Zeus, wametajwa kwenye Biblia sehemu moja. Kuna mungu mwingine anaitwa Zeus, ili tuchanganye hapo wakati tunasoma hilo andiko uweze kuelewa. Anaitwa Zeus. Huyu Zeus, labda kabla sijasema, huyu Herme tabia yake alikuwa analeta ni mungu wa umeme, ni mungu wa radi, ni mungu wa upepo. Huyu Herme huku Tanzania anaitwa nani? Mugasha. Hebu sema Mugasha. Wahaya msikasirike, kasomeni historia. Nilifundishwa na Muhaya, nilifundishwa dini ya Kiafrika na Muhaya, alikuwa anakaa pale Makumera. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatufundisha hiyo dini, akatuonyesha jinsi miungu inavyofanya kazi. Sasa huyu Herme alikuwa analeta radi, alikuwa analeta upepo, alikuwa analeta umeme pia, anazalisha umeme. Lakini pia yuko Zeus. Zeus na yeye, no. Zeus ndio mungu wa umeme, ni mungu wa anga na ni mungu wa radi. Alafu Herme ni mungu wa upepo na mvua. Ni mungu anayeleta majanga. Wewe unaona tu mafuriko yanakuja, yanang'oa miti, yanang'oa nyumba, yanaua watu. Huyu ndo anasababisha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Ninaangusha hii miungu kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 8 hadi ule wa 18. Naomba niagizie hapa, wewe utaisoma hapa. Hapo utakuta habari za watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Paulo na mwingine anaitwa Barnaba. Walipofika kule Listra, sehemu moja inaitwa Likaonia, wana wa mji ule wakakusanyana kwenda kuwasikiliza injili wanayoihubiri. Wakati wanahubiri injili, wakamponya mtu mmoja aliyekuwa kiwete. Walipomponya yule mtu, wale watu wakaanza kusema Zeus amekuja na Herme amekuja. Soma pale utakuta. Wakaanza kumsema, wakasema Paulo wakamuita Herme, alafu Barnaba wakamuita Zeus. Walipoanza kuwaita namna hiyo, Biblia inasema Paulo na Barnaba wakakataa kuitwa miungu. Hebu sema nakataa kuitwa miungu. Wakakataa. Hapa Tanzania kuna manabii sasa hivi wanaitwa Mungu. Mmemsikia Mungu chini ya jua? Si mmemsikia? Anasema yeye anaitwa Mungu chini ya jua. Biblia niliyoisoma, Biblia inasema Mungu yuko juu mbinguni. Haijawahi kusema yuko chini ya jua. Na akishuka duniani anakaa kwenye moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Makao yake makuu ni kwenye moyo wa mtu. Yeye anasema ni Mungu juu chini ya jua. Na watu wanamfuata, ana waumini wengi. Mimi nawatafuta hapa Mtakatifu Stefano siwaone. Mungu naomba unipe. Hebu sema Mungu atupe watu. Kamera naomba umulikie hivi viti ambavyo viko wazi.
Vyote ambavyo viko wazi, Mungu ataleta watu. Hebu endelea kuomba kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu, watu wametekwa, wamekamatwa na huyu Mungu chini ya jua, wamekamatwa na Zeus, wamekamatwa na Herme. Mungu, ninaamuru damu yako ipite, iwakomboe na kuwachomoa kutoka kwenye kila madhabahu, kutoka kwenye kila madhabahu waliokamatwa kwa jina la Yesu. Wanaume waliokamatwa, wanawake waliokamatwa, vijana wa kike waliokamatwa, vijana wa kiume waliokamatwa, kwa jina la Yesu. Enyi mashetani, achieni nafsi za watu, achieni roho za watu waje wamwabudu Mungu aliye hai. Viko viti mahali hapa, e Bwana, tunakuomba ulete watu wako kwa jina la Yesu. Tunahubiri injili yako e Bwana, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu uliye hai, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu tunayekuabudu, na ijulikane ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kutajwa chini ya jua, juu ya miamba, juu ya mashimo, kwenye miti. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe peke yako, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Sasa watu wakaanza kumwita Paulo Herme na wakaanza kumwita huyu Barnaba Zeus. Wakakataa, wakasema hakuna, msituite miungu. Wako watu huku Tanzania manabii wanajiita miungu, watu wanamwabudu, watu wanamsujudu, wengine wanagawa mpaka fedha na hawajui. Wanasifiwa na kuinuliwa na kutukuzwa na kuambiwa wewe ndio baba, na nyinyi mnaenda mnakuwa waumini, waumini ambao hamtoki hapa Mtakatifu Stefano, lakini mnaangalia kwa TV. Waumini ambao hampeleki sadaka, lakini mnatuma kwa M-Pesa. Angalia sadaka mnazotuma, na sadaka zinazotumwa wapendwa ni nyingi kuliko wanazotoa hapa. Wanatoa hapa 5,000, nasema mchungaji atakula wachuya. Kule wanapeleka milioni laki, wanapeleka mamilioni ya fedha. Lakini kwa Mungu aliye hai wamemdhalilisha, wamemwaibisha, watu hawataki kumtolea sawa sawa. Ukiambiwa toa hela ya kusapoti huduma huwezi kutoa, lakini kule unatuma, hauendi. Huku unasema kwa kuwa mchungaji hajanitembelea nyumbani siwezi kutoa wala sipeleki sadaka. Yule ambaye unatuma sadaka kwake hajawahi kuja kwako wala hakujui, lakini unatuma. Hii miungu hii inaratibisha wainjilisti. Hapa tunafanya huduma wapendwa, ninataka kuzungumza na watu hapa. Bwana asifiwe sana. Tunafanya huduma kwa changamoto, watu wanatufuata wengi, wengine wanaomba misaada. Wazee wa kanisa wanajua, watu wanakuja hapo kila Jumapili, tunakuwa na watu sasa hivi wanakaa hapa ofisi ya mchungaji, tunataka hela, tusaidie, hatuna unga, hatuna chakula, hela. Hebu fikiri sasa, hiyo ni Jumapili katikati ya wiki, na sekretari wangu pale, watu wanakonga kule hela, mchungaji, na hawataki mambo mengine, tunataka kuonana na mchungaji, hawakuambii shida. Sekretari anajitahidi, anamwambia sema shida yako kwanza, anamwambia mimi namtaka mchungaji. Huku wanachukua tu, lakini hawaleti. Kwa nini? Huyu Zeus ameshateka, ameshakamata. Hii miungu imeshakamata fedha huko. Watu wanaojiita miungu wamekamata fedha zote, wanazikusanya. Kule mbele wakati wa kubomoa, nikikwambia piga Mungu aliyetengenezwa kwa fedha. Kuna Mungu ambaye alitengenezwa kwa fedha, na miongoni mwa miungu iliyokuwa imetengenezwa kwa fedha ni hii miungu hapa, Herme na Zeus. Walitumia fedha. Andika hiki kitabu ambacho kitabu mimi ninachokisoma kupata ni church history, lakini ukiandika hata ukigugo wewe, Google kwenye simu yako, andika vitu vichache. Hiyo smartphone usitumie vibaya, tumia kupata material. Bwana asifiwe sana. Tumia vizuri. Google, andika huyu Herme ni nani, huyu Zeus ni nani, Google pale watakupa na picha, mpaka picha hiyo miungu iko wapi, kule Giriki, kule Efeso. Hii ni miungu ambaye makao makuu yao ilikuwa kule Efeso, mji wa Efeso ndio makao makuu ya hii miungu. Andika kwenye simu yako utapata picha kamili. Huwa unajifunza mara kwa mara, soma maandiko, soma Biblia. Ninakuwa na maktaba yangu nyumbani, Lazima niwe nasoma, siwezi kupita siku bila kusoma vitabu vinne vitano. Lazima nisome, kwa sababu ndio inayotusaidia. Ninaandika pia vitabu, ninaandika vya kwangu, ninaviandika na kila siku ninavisoma hivyo hivyo vya kwangu, navisoma, lakini nasoma huku naendelea kumwomba Mungu, nipe ufunuo mwingine, nipe ufunuo mwingine, nipe ufunuo mwingine. Mungu analeta ufunuo kulingana na jinsi unavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo habari ya Zeus utaipata pale. Ngoja nikupe Mungu wa mwisho kwa sababu ya muda wetu. Mungu wa mwisho anaitwa Artemi. Artemi, andika hivyo hivyo, Artemi. Artemi ni mungu wa kike wa uzazi, mungu wa kike wa uzazi, mungu wa uponyaji na mungu wa mwezi. Yaani ile kupatwa kwa mwezi, unasikia kupatwa kwa mwezi, yeye ndo anaratibisha mwezi uje lini. Lakini pia ni mungu maarufu sana katika dini ya Kigiriki. Makao makuu yake na yenyewe yako Efeso. Ni sanamu ya kuchonga, lakini inatumia fedha. Kuna watu hawataki sadaka zingine. Sisi Wakristo tunawaruhusu, leteni mayai, leteni mboga, lakini kuna madhabahu hazitaki hivyo vitu, leta fedha tu, only money. Na wanakuambia viwango vya kutoa mpaka kwenye uponyaji. Kama huyu ni Mungu wa uponyaji, anaratibisha unaponywa kwa shilingi ngapi. Mtumishi anakusikiliza, anakuambia kwa ukubwa wa hili tatizo lako, kwa ukubwa wa hili tatizo lako mpaka milioni 2 ndio utapona. Ili niondoe umaskini kwenye nyumba yako, leta 700,000. Pale Simisi tulikuwa na washirika wawili, ni mtu na mke wake. Siku moja mke akahudhuria kwenye maombi ya nabii fulani, alafu akaambiwa nenda kalete 300,000 ili mume wako atoke kwenye ulevi. Mume alikuwa anakunywa pombe, ni sawa. Wakati anakunywa pombe akaambiwa nenda kalete 300,000 ili mume atoke kwenye ulevi. Akaenda nyumbani kwenye mfuko wa akiba wa mume wake akachukua ile 300,000 akapeleka. Mume anarudi jioni, anaangalia kwenye mfuko wa akiba hakuna 300,000. Anamuuliza mke, nani amechukua? Anamwambia sijui. Ugomvi ukaanzia pale, mume akarudi kwenye ulevi. Badala ya mume kutoka kwenye ulevi, ulevi ndio ukazidi zaidi. Hajakaa sawa, akarudi kwa yule nabii akamwambia bado Mungu wako hajajibu. Akamwambia sasa toa sadaka ya viti kanisani, kwa sababu yule ameshikwa kwenye kiti cha enzi cha kuzimu. Kwa hiyo sasa ili tunatengeneza viti huku kanisani, leta sadaka ya viti. Yule mwanamke akaenda tena akaiba fedha za mume wake. Sio tu kuiba, akauza na ndama mtamba, akauza akanunua viti 100 akapeleka. Mume anakuja hakuti ndama nyumbani, akamfukuza mke nyumbani. Mume akazidi kunywa pombe, yuko mwenyewe anateseka, hana mtu wa kumliwaza, anaenda kwenye ulevi, anakunywa na kupindukia. Siku moja wakakutana na mwinjilisti Birao. Birao akamwambia kuna mtumishi yuko pale kanisani, kuja niwapeleke. Wakamleta pale kanisani. Tukaja tukaomba na mwinjilisti Birao, yule mwinjilisti John Kiungai anayekujaga hapa. Tukaanza kumwombea, tukamuongoza sala ya toba. Baadaye tumefika katikati, pepo likalipuka ndani ya yule mama, likaanza kuongea, likajitambulisha yeye ni nani, na huyo nabii anaongea ndani yake. Akaanza kuzungumza. Tukamwambia sasa ondoka. Akasema siondoke, ameshatoa sadaka, amejiconnect. Kwa hiyo ikabidi na sisi wakati wa kufanya ile sala, nikaongoza sala ya kurudisha ufahamu wake, alafu tukatoa sadaka kwenye ile madhabahu. Akamwambia mwinjilisti, una shilingi ngapi? Na mimi na shilingi ngapi? Na mke wangu ana shilingi ngapi? Tukatoa, na yule mwanaume yuko na mwanaume naye akatoa. Tukatoa.
Madhabahu. Tulipotoka kwenye ile madhabahu, tumeweka tu, the moment tumeweka sadaka kwenye madhabahu, pepo likaanza kupiga kelele, natoka, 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 natoka. Hatujakemea tena, pepo likaondoka. Baada ya pepo kuondoka, mwanamke eti analia, anaanza kusema sijui hata nini, sijui ni shetani gani ameniingia, sijui ni pepo gani ameingia. Huyo Artemi kawaida yake anaratibisha watu wapeleke sadaka ili awakamate. Anaweza kukuambia aina ya sadaka. Ndio maana unaenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia leta kuku mweusi. Unaenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia leta ng'ombe mweupe. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo maana ni Mungu huyo Artemi ndio anayetaka. Habari zake utazipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 35. Fungua hapo tusome. Hivi vitu sio vya kubuni, ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye maandiko na kwenye Biblia ambayo tunaibeba kila siku, kila siku tunaishikilia. Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 35. Mstari wa 35. Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 35, anasema na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Yeye ndo anauliza. Kwa hiyo makao makuu ya huyu Mungu anaitwa Artemi yako kule Efeso. Asa ni Mungu wa mji. Hem, sema ni Mungu wa mji. Alikuwa anaabudiwa kwenye mji mzima. Ili mtu aolewe lazima apeleke fedha pale, ili mtu aoe lazima apeleke fedha pale. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaenda mahali pa juu, mahali patakatifu. Watu wanaenda pale, wanafika pale wanatoa sadaka. Wanapotoa sadaka wanaambiwa aina nyingine ya sadaka. Kuna watu wameambiwa toa sadaka ili ufanikiwe. Wale watu wanaokuambia mpaka ununue muujiza, hayo ni mapepo, achana nayo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uhakikishe. Ndio maana tumetoa uhuru, kanisa halifungwi hapa, kila mtu aje aombe. Ukimaliza kuomba, weka sadaka yako madhabahuni, mahali unapopaamini. Haleluya kanisa, acha kujikonekti. Kuna wengine hawaendi lakini wanatuma sadaka. Unapotuma sadaka, Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Angalia mahali unapopeleka matoleo yako, moyo wako huwa unahamia hapo. Kuna watu wamekamatwa hapa na sadaka, kuna watu wamemilikiwa na sadaka. Kwenye semina hii ninasema lazima utoke kwa jina la Yesu, lazima ung'olewe huko. Kuna wengine wameng'ang'ania kabisa, lazima watoke kwa jina la Yesu. Hebu sema ninatoka, hebu sema ninatoka, hebu sema ninatoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa unaposoma maandiko lazima ujifunze kuomba na lazima ujifunze kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu sadaka ina nguvu, inamsemesha Mungu aliye hai, kumpa uhalali na kusema kwamba huyu mtu ameachana na Artemi, ameachana na Zeus, ameachana na Herme. Kuna mungu anaitwa Venus. Venus ni nani ya sayari, lakini huyo mungu analetaga moto fulani. Kuna moto unashuka, unashangaa, unaunguza nyumba, takuonyesha kule mbele. Lakini Mungu anasema umeachana na Venus, umeachana na huyu mungu Baali, umeachana na miungu mingine yote, umeamua kuniabudu mimi. Basi anasema atakubariki la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Rudia tena.